Inataka utenge muda uje ufanye training, ufanye mtihani. Si mlifanya mtihani? Na kuna wengine pia walianguka. So wenye walianguka hawako hapa. So inamaanisha kila mtu mwenye ako hapa alipita mtihani, alipita mtihani. Si mjipigie makofi. Rejesha. Ukipewa mkopo unafaa ufanye nini? Urejeshe. Na hii nafasi ambayo sisi kama Shofco Sacco tumeifanya kwa mayouth ni kuempower youth wapate mahali pa kuanzisha biashara zao, ile biashara yao. Na leo tuko Kilifi kwa hafla ya kupeana certificate kwa wanafunzi wetu ambao tumewapeleka training na wana graduate leo.
Hapa kuna picha.
So lengo letu ni ku empower youth ambao wanaweza kuwa wanapata mikopo ya riba ya chini, na tulitarget youth kuanzia kwa miaka 18 na kufika miaka 35.
Haya, asante sana. Caroline Mwamutsi. Caroline Mwamutsi.
Hii lengo letu ni kuwapea uwezo wa kumiliki biashara, uwezo wa kuweza kufanya mahesabu zao za kifedha na pia kuweza kuwekeza katika SACCO.
Beatrice Mbuche Matano. Beatrice Mbuche. Beatrice Mbuche Matano.
Wengi ambao wako hapa ni members wa SACCO ya Shofco Sacco, na tunahimiza tunaendelea kuwapea mafunzo kama ya SACCO ili waweze kujiendeleza na kupata manufaa ya SACCO.
Diana Mboza Safari. Diana Mboza. Diana.
Asante.
Kumekuwa na
Kusema kweli kuna changamoto. Wanarika youth wengi hawapendi kuwa katika mambo ya SACCO, na ukiangalia hii session inachukua mawiki 8, at least wakuwe na 8 sessions. So kupitia kwa kuchukua hiyo session inamaanisha watakuwa wanaketi kufunzwa, kupewa mafunzo.
Fadhili. Farida Marando.
Changamoto ni zile zile, kupata youth ambao wanakubali kuja kufunzwa, kuketi chini na kufunzwa inakuwa changamoto, na wengi hawako na ule uvumilivu.
Farida Marando. Farida Marando.
So kupata wale wachache ambao wanakubali kuwa na uvumilivu wa kuwa members wa SACCO pia inakuwa changamoto kubwa sana kwa SACCO.
Farida Marando. Franklin Jembe. Franklin Jembe. Jembe.
Sasa hapa inategemea mtu anafaa kwetu, tutapeana mkopo kuanzia shilingi maximum of 50,000. So tutaangalia biashara ya mwanachama, tutaangalia biashara ya huyu youth, tuone kwamba hii pesa ambayo tunampea itaweza msaidia na ataweza kurudisha na baadaye kwa upolepole.
George Kanyi. George Kanyi. George Kanyi. George.
ukiangalia
Hii program ni ya kufanya vijana wasikae karibu na mihadarati.
Blessing Indo.
Kulingana na ule wakati ambao tunaweka darasani kuwafunza, tunawaepusha muda mwingi kuwa huko nje.
Blessing Indo.
So wakikuja katika mafunzo, inawaepusha sana kukuwa in contact na mihadarati. So tunauhimiza sana, tukianza phase 2, wote ambao wanataka wanasikiza huu ujumbe wakuje wakuwe part ya hii training.
Hassan Hamisi.
hapo amenufaika,
Hii leo ni zaidi ya 300 ambao wamenufaika na wamekuja katika graduation ya leo.
Alex Kule Nyache. Alex Kule Nyache.
Asante.
pengine kinachofuata baada ya hapa,
So tunafaa tena tuanze phase 2, imekuwa phase 2, phase 1.
Salma Ramadhan Kasim.
Tutaendelea na mafunzo haya, si mwisho. Mafunzo ya leo si mwisho, na si ati tumefanya graduation sasa tumefunga, hapana. Tutaendelea na mambo ya kufunza wanachama na kufunza jamii na kufunza wanarika waendelee kutumia mambo ya SACCO.
Salma Ramadhan Kasim. Salma.
Hili zoezi zinaendelea katika kaunti ambazo SHOFCO Sacco iko. So zinaendelea katika kaunti zingine.
Lilian Kalama. Lilian Kalama.
pengine una la kuongezea.
Mimi ni kushukuru tu mayouth wa Kilifi kujitokeza kwa namba kubwa na kuja ku graduate na kupewa hizo certificate za kuwasaidia ku apply loans na wafanye biashara, waji establish vizuri na wafanye biashara, na mwishowe sisi wote tunufaike.
Abdalla Kai. Abdalla Kai. Nancy Charo. Nancy Charo.
Youth wakuwe stable, wakuwe independent, wafanye mambo yao na pia iwazuie kukuwa in contact na mihadarati.
Napenda kushukuru kwa hii nafasi ambayo tumeipata kama vijana pale Rabai kwa shirika la Shofco. Shofco ni Shining Hope for Communities, ikiwa mwanzilishi ni Dr. Kennedy Odede, ikiwa imeanza pale Nairobi, Kibera, na leo tuko Kilifi Juaba Hall kwa graduation ya vijana ambao nimewafunza pale Rabai Sub County, mafundisho kuhusiana na matumizi ya fedha, financial literacy. Na hii elimu ya matumizi ya fedha imekuwa ni muhimu sana kwa sababu vijana wengi hawakuwa na uelewa ya kwamba ni kwa nini wanatumia pesa vibaya, lakini sasa hii wamepata kujua ya kwamba kuna vitu mbili, kuna ile pesa yako wewe mwenyewe na pesa ya biashara. Kwa hivyo pesa yako utaitumia kama yako, na pesa ya biashara inafaa uwe unaipatia heshima yake kwa biashara, kwa sababu biashara wewe inakupatia salary, lakini most of the time tulikuwa tukichanganyikiwa kwamba unapopata pesa ya biashara unaiweka kwa matumizi mengine. So nashukuru kwa sababu vijana nimewafunza na sasa wanajua pia umuhimu wa kusave pesa, wanajua kufanya budgeting, wanajua kuomba loans kwa SACCO tofauti tofauti. Kwa hivyo napenda kushukuru sana hii nafasi, na leo tumekuja vijana wasiopungua 380 kwa hii graduation ambayo Shofco Sacco under financial literacy ndio imefanya, na tunashukuru sana kwa sababu hivi vyeti ambavyo tunaenda kupata leo pia vitatusaidia katika masuala mengine ya kikazi katika siku za usoni. So asante sana kwa hii nafasi. Langu jina Swalehe Tsuma, TOT Financial Literacy under Shofco Sacco, County ya Rabai ama Rabai Sub County. Asante sana.
Na katika biashara zangu nafanya biashara, nauza cereals, at the same time nafanya online business kuuza bundles, SMS and minutes. And then mafundisho haya na yamenisaidia sana katika management my business, the way I make records and the way to grow as a businessman, to make sure that nafikia limits zenye mimi mwenyewe nataka. So nimefaidika sana na mafunzo haya na yamenisaidia katika ukuaji wa biashara zangu. Shida kubwa yenye nafanya biashara nyingi haziendelei ni kuwa vijana wengi huwa wanakosa budgeting. Wakikosa budgeting, unakuta most of the time kwa biashara ina fail kwa sababu akifika kwa soko kwenda kununua kitu huwa hachukui exactly kile chenye anataka, anachukua zaidi, alafu inakuwa out of the budget yenye pengine ameplan kwa hiyo biashara, na wengi hawasave, so savings zao huwa hawasave, so nakuta biashara haina mahali popote, hata kama ni loan, kwenda chukua loan, hauna mahali popote penye unaweza enda chukua loan uje biashara iendelee, so nakuta watu wanafail hivyo.
Mi nashukuru sana kwa Shofco kuleta haya mafunzo kwetu ya financial literacy. Hapo mwanzo nilikuwa nafanya biashara yangu tu hivi hivi without recording, without anything, lakini nashukuru venye Shofco alikuja akatufunza, tunajua jinsi ya kurecord, tuna record keeping and we also know how to save. Tulikuwa tukipata hiyo pesa after hiyo business, hiyo pesa tunafanya mambo mengine, tunanunua vitu zenye hazistahili, zenye ziko out of budget, lakini tunashukuru sahihi. Na isitoshe pia Shofco imetufundisha kama unataka kuanzisha biashara, uangalie place yenye iko sawa, na pia unaangalia demand ya hiyo kitu kama iko hapo ndo unaweka, alafu pia unajimarket hizo business zako zenye unafanya ili clients upate wengi. Alafu pia tunashukuru Shofco juu imetuelimisha tu mambo mengi, imetuelimisha mambo mengi yenye tulikuwa hatujui. Asante.
Kuna wazo hili kwako?
Mipango ya kufanya mikopo tukipewa, mimi nashukuru sana nikipewa as an individual. Juu nikipewa huo mkopo najua mahali niko biashara yangu itaongezeka na pia nitajiinua kiuchumi.